Yes, Famous Jay Moe ambaye ndiye ataheshimisha jukwaa la Bongo Flava Highness tarehe 26 Mei mwaka huu pale Alliance Francaise Upanga. Tulimtembelea bwana sehemu yake ambayo anafanya mazoezi ya show hiyo, na hapa akatuchana alivyojipanga kwa ajili ya show hiyo ya Bongo Flava Highness.
Watanzania nawaomba wengi wa pull up pale waje, show itakuwa kubwa sana. Kitu ambacho Sugu, Deiwaka, Wasafi, Alliance Francaise mpaka kusema kwamba kwenye huu umati wa wasanii wote waliofanya mziki Tanzania kwenye mwezi huu tunataka awe Jay Moe. Manake nimepita nikiwa nimewapita wengine wangapi ambao labda majina yao pia yalikuwepo, lakini mwishoni wakaona acha tumgei nafasi Jay Moe, anastahili kwa huu mwezi wa tano. Kwa hiyo nataka na mimi nirudishe hiyo shukrani kwa kile ambacho fans, kwa sababu mwisho wa siku najua kilichosababisha mpaka mwezi huu mimi niende kupewa maua pale ni mashabiki, ni mziki ambao niliufanya kwao, ndio maana wamesema mwezi huu tunataka aje Jay Moe. Tushaona Bongo Flava kutoka kwa TID, tumemwona Dully Sykes. Baada ya Juma Nature tunataka tena mtu wa rap, tunamtaka Jay Moe, katalogi yake kubwa. Kwa hiyo nawahakikishia watu wale ambao wana wasiwasi kwamba sijawahi kumuona Jay Moe akiperform na band, kweli vitakubali yale mabiti yake yalivyokuwa magumu yale, hawa jamaa wa bendi wanaweza kupiga vile au vitageuka taarabu.
Nimekaa chini nafanya tathmini vizuri, tathmini kati ya jua na mvua, kipi ni hodari? Vigezo vitumikavyo isesi mchezo, utakubali kwa nini naitwa mawazo. Kwa hiyo kati ya mvua na jua tunaanza kipi? Jua shida za jua, lakini wote si mnazijua.
Nawahakikishia kwamba soundman ambaye niko naye ndo producer wangu, kwa hiyo ana make sure kwamba hata kama tunatumia na band bado tunapata ile crispy ya ule mziki wa Jay Moe. Kama ni kimya kimya, watu watapata hiyo test ya kimya kimya ile ile ambao wameizoea, lakini ikiwa iko kwenye live band version. Kwa hiyo show itakuwa kubwa sana, kuwa na masaa mawili kwenye stage, manake obviously inaonyesha jinsi gani watu wataridhika na hiyo package ambayo naenda nayo pale. Na watu wengi wamependa nyimbo za Jay Moe, lakini wengi hawajui a reason behind kwa nini wimbo huu umeitwa Mvua na Jua, kwa nini huu Kimya Kimya, kwa nini huu ameshirikishwa mtu fulani, kwa nini huu beat alirekodi mtu fulani. Hii itakuwa ndo siku ambayo watu watapata explanation za kila kitu kwenye hiyo package ya Jay Moe. Kwa hiyo nakuja hapo na full package kama ulivyoongea, kwa sababu najua hii ndo nafasi yangu mimi ya kuweza ku move on na hii package ya live performing na vitu kama hivyo, kwa sababu kama nitafanya vizuri hapo itafungua njia nyingine kibao za watu kusema tunataka Jay Moe aje perform na band, sio tena Jay Moe yule ambaye tunataka aje kuperform na CD au na DJ. Kwa hiyo hii naichukulia kama msanii underground ambaye amepewa record deal, anataka sasa akarekodi. Yeah man.
Unataka kwenda kuprove.
Nataka kwenda kuprove kwamba hii record deal niliyopewa na Sugu na Deiwaka na Wasafi na Alliance Francaise, nataka nikaionyeshe kwamba huyu kweli alistahili kupewa huu mwezi wa tano na alichokifanya kweli ni kikubwa.
Hivi unakumbuka kuwa Jay Moe alikuwa baba mwenye nyumba wa Irene Uwoya? Kama ulikuwa hujui, hicho kitu kilishai kutokea. So hapa ametupa story kuhusu yeye kumpangisha Irene Uwoya, maana mtaani fikra za watu wengi wanaamini kwamba wasanii wa zamani hawana pesa. Yaani ni watu fulani hivi tunawaheshimu kwa sababu wa zamani, ila kwenye swala la mkwanja nehi.
Wewe mpaka sasa hivi amepanga kwako au amesha?
Hapana, hapana, hapana. Aliondoka muda mrefu tu, miaka hata mitano sita inapita, lakini nilikuwa naye pale for like 2 years. Baada ya hapo wakaja wengine wengine, Usna Maulid amekuja hapo amekaa. Kwa sasa hivi niko na tenant tofauti. Yeye ni mwanaserikali zaidi, yuko serikalini, ni engineer, kwa hiyo sio celebrity kama hao ambao walikuwa wanapanga zamani.
Wapangaji wako lazima watie kwenye verse.
Hapana, hapana kabisa. Sio lazima niwatie kwenye verse, lakini ile ilikuwa ngoma ya Conboi kwenye I Made It ambayo nilikuwa nataka niwaonyeshe watu kwamba kama walikuwa hawajui hiyo story nyingine, hiyo story nyingine iko hivi. Huyu jamaa nje ya mziki, huyu jamaa na investment zake amewekeza sana kwenye mambo ya real estate, kwa hiyo manyumba, kupangisha, kupata hela za kodi na vitu kama hivyo. Hiyo ndo mitikesi yangu, hiyo ndo passion ambayo niko nayo sasa hivi.
Alinoa alikuwa analipa kodi kwa huyo bwana. Na Wanasemekana wasanii ukiwapangisha nyumba huwa inachafuka, inaharibika. Alinunua
Hapana, hapana. Irene ni dada poa sana. Hajawahi ku misbehave kwenye mazingira yangu au mazingira ambayo tulikuwa tunaishi wote. Alikuwa poa sana. Kwanza alikuwa ni mpangaji ambaye mwaka wake wa pili kawahi kunilipa miezi karibia 4 bado kodi yake haijaisha. Alikuwa na safari anaenda nje ya nchi, atakaa kama miezi 3 nje ya nchi. Kwa hiyo akaona nitakavyokuwa nje kodi yangu huku itakuwa imeisha, huyu jamaa itakuwaje? Kwa hiyo akanigea kodi yangu kabla ya miezi 3 au 4, kitu ambacho wengine inakuwa ngumu. Anaweza ikaa inaisha mwezi huu akakwambia bwana nigee kidogo hata 2 weeks, mambo yangu hayajakaa vizuri, ambayo na understand. Mimi nilikuwa na hizo ndoto za sitaki nije kupanga na vitu kama hivyo, kwa sababu nilipotokea pia wazazi wangu hawakupanga. Kwa hiyo na mimi natakiwa nifanye kama ambacho walifanya wao, sio kisingizio cha mwanamuziki. Alafu pia mimi mpaka kufanya muziki nyumbani kwangu walikuwa wanapinga sana kufanya muziki, wakihisi ni uhuni, huyu jamaa atapotea, baadaye atakuja kula unga na vitu kama hivyo, atakuwa mlevi, atakuja kufa na HIV kwa sababu hawa wasanii wauni, watu wa wanawake, na unajua zile notion ambazo wazazi na zamani familia zetu ilivyokuwa inachukulia. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanauliza, hivi wewe kwa nini hujalaga unga wenzako? Ndio, kwa hiyo ulitaka tule wote. Yote ni kwa sababu unataka nyumbani wasiseme tulijua. Umeelewa? Babangu mimi alikuwa wa mwisho kwenye familia yao. Kwa hiyo ana kaka zake, ana dada zake. Sikutaka mwishoni wale ndugu zake waseme au kumlea vizuri mtoto wako. Kwa hiyo nilitaka kuchukua mziki kwenye positive way ili wazazi waone kwamba oh, kumbe sio kitu kibaya, kumbe mwanangu anaweza kuwa mwanamuziki na asiwe mtu wa nightlife, asiwe mlevi, asiwe mtu wa kutumia madawa, asiwe mtu wa wanawake, akafanya mziki kwa sababu ana hicho kipaji tu. Nje ya hapo akawa ni mtu wa kawaida tu. Na mimi nawaambiaga watu kwamba nje ya Jay Moe yule ambaye unamuona kwenye TV na redioni, tukikutana mtaani mimi mtu wa kawaida tu. Unaweza ukashangaa nimeenda gengeni, nimekunywa, nimenunua soda au nimenunua ndizi gengeni, nakula ndizi. Hadi yule muuza ndizi mwenyewe anaona, Jay Moe anakula ndizi. Sasa unajiuliza hii ndizi nitakuwa nikanunue wapi kwa mfano?
Na moja kati ya stori kubwa kipindi kile ni producer P Funk Majani kumtoa Jay Moe kwenye kundi lake la Wateule na kumsaini Bongo Records kumfanya kuwa solo artist. Jay Moe anatupa stori ya jinsi ilivyokuwa mpaka ikatokea hivyo.
Story ya Wateule, Bongo Records ikaanzishwa kama tena, ambayo sasa ilikuwa ni Bongo Records ya Juma Nature wa kwanza, wa pili Solo Thang, wa tatu Jay Moe. Jay Moe nimekuja kwenye hiyo picha ni kwa sababu tayari Majani aliona ukubwa nilioonyesha tukiwa kwenye group wa Wateule. Kwa hiyo aliona kabisa kwamba hapa huyu Jay Moe na huyu Solo Thang uwezo wao mkubwa zaidi, nadhani wanaweza wakafanya solo hata kama hawatakuwa kwenye group kwa sababu ya ability yao na nyimbo nyingi ambazo tayari wameziandaa compare na hao wengine. Kwa hiyo alinisikiliza kwenye collabo ambayo ilikuwa kwenye album ya Solo Thang, na hapo ndo aliponiambia unazo nyimbo zako? Wewe ninazo. Mimi nimekaa kwa Majani bench karibia miezi miwili. Kila siku naenda studio kwa Majani, lakini nakaa bench tu. Na enjoy kwa sababu hayo maisha ya mtaani huko, nitakaa na wauni, nitakaa maskani, polisi watakuja, watu watakamatwa. Kwa hiyo mziki nikaona hii ndo escape yangu ya maisha kutoka kwenye haya maisha ya mtaani ambao nakaa na watu hawawazi kesho wala hawawazi kesho kutwa. Mimi nataka niwaze kesho yangu itakuwaje.
Nataka pesa ashike na ndo maana anajituma. Mjinga ndo anapenda bweteke bila shughuli kufanya, ndo maana chai na mkate kwake nashindikana. Wengine wanadanganyana usela kuvuta tum vijiweni kutwa nzima, au kutokuwa na dem, kila siku wanagombana kwa kujiona wao wagumu.
Nikaa naona bora niende kwa Majani nipigwe benchi hivyo hivyo hata mwezi mzima, lakini namuona Sugu. Sugu ananirusha dogo, kanunue chips yai. Sugu anarekodi, wananiita Sugu na Stara Thomas, mimi niko hapo. Umeelewa? Mimi niko hapo studio Bongo Records, magoma yote yanarekodiwa, mimi niko hapo yani. Lakini naamini kwamba kuna siku huyu jamaa akinipa nafasi ya kuingia booth nitamuonyeshea kitu kikubwa. Nikaingia booth, nikarekodi Ulimwengu Ndio Mama.
Ulimwengu ndio mama, utakufanya uketi chini utathmini kitu gani Utakachokifanya maishani, ulimwengu ndio mama. Kama umerega kaza, kama ni marani meza na kwenye uhalifu wote sasa, ulimwengu ndio mama.
Nikaingia booth mara pili, nikarekodi Majukumu, nikaingia booth. Kwa hiyo yeye alikuwa sasa ananitengeneza kwamba yeye najua unaweza kufanya hivi, nataka uniimbie nyimbo fulani hivi, mablazameni wataipenda na nini na nini, pia nataka uwe na nyimbo fulani mademo wataipenda, nataka. Na yote ni kwa sababu tunasikiliza rap pamoja za Marekani, yeye akiwa na album fulani na mimi naambia nayo nyimbo fulani, mimi naambia naijua. Kwa hiyo alijua huyu jamaa knowledge yake ya muziki ni kubwa, naweza kumwambia afanye hivi akafanya, na ndio maana aliamini naweza kufanya hivyo. Na kweli tulivyotoa hiyo Bisho ndo ikafungua sasa hizo njia nyingine za ukubwa wa Jay Moe, na kuanzia hapo hakuja kuwa tena na kurudi nyuma.
Ila paka kuna kurudi nyuma kwa wateule.
Yes, na Wateule pia haikuwa kurudi nyuma kwa sababu mimi nilivyopata record deal Bongo Records na Solo alivyopata record deal Bongo Record, Wateule wakapata record deal kwa Master J.
Pia watu wengi walifahamu sura ya Jay Moe baada ya kutoa wimbo wa Zeze alioshirikishwa na TID, moja ya wimbo mkubwa uliotamba muda mrefu kwenye mainstream na mtaani, huku ukiwa umeshika nafasi za juu kwa muda mrefu sana kwenye vituo vya television na radio. Jay Moe anatupa story hadi inapatikana Zeze ilikuwaje.
Can you imagine kwamba Zeze ilirekodiwa siku hiyo hiyo na tukaiperform siku hiyo hiyo?
Ukiwa unamaanisha nini hapo?
Zeze tulirekodi vocal siku ya albamu yangu inatoka ya Ulimwengu Ndio Mama. Kwa hiyo tayari hapo Majani kashambania bania sana TID kwa mujibu wa mnyama. Kwa hiyo hiyo siku ndo tuko kwa Majani pale ana mix mix mangoma. Top anasema mimi siendi huko Diamond Jubilee kwenye sasa mimi naenda kuperform kitu gani? Yaani mimi niende nikaimbe verse ya kwenye Bongo Bongo Record Record. Wenzangu wana maalbum. Kwa hiyo tulirekodi Zeze usiku pale kwa Majani. Majani akatuwekea kwenye gari, tukaa tunaisikiliza mpaka tunafika Diamond Jubilee. Alafu tukaiperform usiku huo huo. Majani alifanya hivyo akiona huyu TID msumbufu, ngoja ni rekodi ngoma anayotaka yawe basi. Kumbe ndo anamgea mchomoko mchizi. Yaani Majani hadi tunaenda tunarekodi hajajua kwamba Zeze itakuja kuwa kubwa kuliko nyimbo nyingine kibao alizozirekodi. Anashangaa tumerekodi Zeze, Zeze imeenda bana. Tumemaliza ule uzinduzi wangu, Zeze imeperformiwa pale. Baada ya pale TID mara kaniambia bwana tunatakiwa tushoot music video ya Zeze. Miaka ambayo hizi nyimbo nyingine zote hazina music video. Zote yani hazina music video, sio Bisho, sio sijui kama unataka dem, sio.
Na sasa ilikuwa video yako ngapi kushiriki?
Zeze ilikuwa video yangu, I think ilikuwa ni video ya kwanza kushiriki. Kwa sababu kabla ya Zeze mimi sikufanya music video yoyote nyuma pale. Hiyo project yangu ya Wateule ilikuwa na music video. Hizo Nipende au Nichukie na Watu Kibao mimi sikuwepo kwa sababu ilikuwa nyimbo ya Wateule. Kwa hiyo Zeze ilikuwa ni music video ya kwanza. Watu wanamuona kumbe Jay Moe mwenyewe ndo huyu. Ndo wanamuona Jay Moe.
Mpenzi zeze vipi, sema basi unanikataa. Mpenzi zeze sema basi kabla jawa bala, usiniletee mapose, njoo kwa mwana sana, punguza gozgoz, machizi watakushangaa.
Na Zeze ikaleta shavu, TID akanipa shavu, tukaenda kwenye tour ya East Africa, Kampala, Mombasa, Nairobi, tuna perform stage moja na Nameless na Chameleone na Necessary Noise kina Nazizi na Prezzo. Kwa hiyo Zeze ni katika madaraja yaliyomvusha Jay Moe kirahisi kinoma. Kwa hiyo Zeze ikasababisha ilivyokuja shavu la movie ya Girlfriend, TID kwa kuwa mimi mshikaji wangu tuko karibu, akanipa lile shavu kwenda kwenye movie. Shavu la movie likaleta soundtrack ya Girlfriend. Kwa hiyo nikajikuta tena Jay Moe anarudi tena na TID na wimbo mwingine.
Ukimwona utamwona nati, sio mpenda makuu, ni mwenye tofauti kubwa, kuanzia chini mpaka juu. Mtoto ana mapo kiboko masista du, na kila nikimtazama nazidi kumpenda tu. Sisemi mengi, but I wanna be your boyfriend. Hakuna zaidi yako, please be my girlfriend. Uwe wangu wa kufa na kuzikana mama, unachotaka nitakupa, twende akaza kupima.
Napenda kuwa na girlfriend mwenye kucha za kung'aa, pamba za kuvaa na mimi. Napenda kuwa na girlfriend kwenye shida na balaa, anitoe mashakani.
Napenda kuwa na girlfriend, girlfriend, girlfriend.
Lakini mind you, wakati natoa Bisho ulitoka same time pamoja na Ingekuwa Vipi. Kwa hiyo nilikuwa huku sehemu nyingine Ingekuwa Vipi iko namba 1 featuring Jay Moe, afu Jay Moe Bisho iko namba 2. Afu kituo kingine Bisho iko namba 1, namba 2 iko Ingekuwa Vipi. Kwa hiyo baadaye hadi nafika 2003 Jay Moe sauti yake ipo karibia kwenye top 10 nyimbo 4 5, kwa sababu kuna Jirushe remix ile ya Feruzi featuring Jay Moe, Girlfriend featuring Jay Moe, Zeze featuring Jay Moe, Ingekuwa Vipi featuring Jay Moe. Alafu na Jay Moe mwenyewe pia ana midundo yake, imagine. Kwa hiyo ilikuwa ndo kitu ambacho watu wengi hawajui. Zeze ilirekodiwa same day na release albamu yangu ya Ulimwengu Ndio Mama 2002, na usiku huo huo tuliperform.
Na sasa ndio video yako ya kwanza kuonekana licha kuwa una album tayari sokoni.
Album haikwenda sokoni, tumezindua album. Yes, uko right kwamba wakati albamu yangu ishanunuliwa na mama, sikuwa na music video.
Nataka dem, sema taka weje weje, kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje, marashi takwaje, angenukiaje, na akiwa mtaani, ungependa tokeje, kama unataka dem, sema taka weje weje, kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje, marashi takwaje, angenukiaje, na akiwa mtaani, ungependa tokeje.
Kama unataka dem sema taka weje weje, mnakumbuka ambayo ili hit sana. Alafu baadaye kidogo Mwana FA kipindi hiko akatoa Mimi na Mabinti Dam Dam,
Ni shwari, hamna shari,
Mina mabinti damdam. Kweli.
sababu zipo wazi, mwenye macho aone. Hey.
Kuna kifua kama cha ZB, kiuno kama cha Royce na pozi kama za JD, sauti kama ya Fina au labda ya Ntindina ipo njema, matabasamu kama binti Maumba wa Kino, msio nidhamu.
kitendo ambacho kilizua sintofahamu kutoka nyimbo hizo mbili ambazo zinafanana maudhui. Walimwengu walidhani kwamba hawa wawili watakuwa wana beef. Isikumalizia utamu ndugu yangu. Yeye anatuchana hapa ilivyokuwa na kama walikuwa na beef au la.
Ilileta tatizo sana, na kwa sababu mimi na FA tulikuwa washikaji sana, tulikuwa tuko karibu sana, kwa hiyo kwetu sisi haikuwa issue sana, lakini watu wali expect kwamba ingeleta beef, na watu waliamini kwamba hiyo beef kibiashara labda ingetutoa zaidi, kitu ambacho P-Funk na Boni hawakuiona kwenye mtazamo huyo. Aliona hawa ni watu wawili, two different talented individual ambao wote wanaweza kufanya makubwa bila kuonekana kwamba ili wawe wakubwa zaidi lazima wagombane. Kwa hiyo hiyo situation watu wengi wali escalate ili ilete tatizo, lakini uzuri mimi na Mwana FA tayari tulikuwa tuna ushikaji wa muda mrefu, kwetu haikuwa ni tatizo. Ya kwake yeye, mimi yangu ilikuwa inaelezea vitu vingi zaidi compare na ya kwake. Kwa hiyo ndo maana mwisho wa siku hatukuona tatizo kwenye idea mbili kukutana. Watu wanaweza kuwa na nyimbo inahusu club, watu wanaweza kuwa na wimbo unaitwa Tuna Party. Haimzuii mwingine kuwa na wimbo unaitwa Tuna Party, ili mradi humo ndani content ziwe ni vitu tofauti. Unakuta hao mademo ambao wengi niliwataja mimi tofauti na yeye. Yeye kwanza alitaja maselebu wengi, mimi nilianza na mademo mtaani kwangu. Umeelewa? Watu hao sijui kina Nkinde, kina sijui Leila, sijui Rosie na Mariam Mapacha, sijui ni sana Esther na Suzi wa magorofa ya Bima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zilikuwa ni idea mbili ambazo zinashabihiana, lakini hazijafanana kwenye uandishi wake wala hazijafanana kwenye namna ambavyo watu walizideliver.
Ndio nataka dem, lakini tuanzie makumbusho. Awe mfano Fifi, madada zangu waitwe wifi, sio Mkinde sio Leila, mtaa wao miayusho. Simtaki fulani Hamri Def ndo leo na kesho.
Though sasa tupate picha ya kwamba baada ya hii concert utarelease ngoma, EP, album, tukae kwenye mpango gani?
Mungu akipenda tunaweza tuka release single ya kwanza kwenye usiku huo huo wa Jay Moe tarehe 26. Kwa hiyo watu watapata new project kutoka kwa Jay Moe ambayo hiyo itafungua, itakuwa ni single ya kwanza tukielekea kwenye LP. Jay Moe anakuja na LP ambayo ni, tukizungumzia LP watu wengi wanaelewa ni ile kinyume cha EP, ambayo EP inaweza ikawa ni chini ya nusu saa. Sasa sisi tunafanya LP ambayo itakuwa ni lisaa zima. Album.
Track.
Yes, ujumla.
Hiyo inakuwa mini album au inakuwa?
Hii ndio maana inaitwa LP. Kwa hiyo maana yake ni length play. Maana yake ni ndefu zaidi, ina lisaa zima.
Haina nyimbo tano, ina lisaa lizima. Yaani album itakuwa ina lisaa lizima. Mtu anasikiza nyimbo ya kwanza mpaka hiyo nyimbo ya mwisho, lisaa liwe limepita. Sio dakika 20. Tunataka tufanye kitu cha lisaa. Tumeona Jay Moe sio tena wa dakika 20. Alichokifanya huko nyuma, leo hii tulikuwa tunataka tufanye iwe ni double album, lakini mwishoni tukasema acha tufanye LP iwe ni lisaa lizima. Jina linaitwa Famous a Living Legend.
Famous.
A Living Legend. Kwenye mabano a Living Legend. Lakini huku nje ya mabano Famous. Umeelewa? Kwa hiyo Jay Moe.
Sasa salamu zikufikie Esma Dangote. Hii ni sample tu na hii ndo style yangu nitakufa nayo. By the way, anainogesha ni Esma Dangote. Vitambaa vinapatikana Sinza Afrika sana, unaweza ukafollow pia Instagram.